So guys, mi ili happen hivi. So mimi nilikuwa nafanya kazi zangu. And then I remember Waititu wangu akanipata, nilikuwa tu nafanya shughuli zangu. Ehe, yeah, nikamaliza after kumaliza kila kitu, nilikuwa namalizia, nikaingia kwa room yangu. So vile niliingia nikasikia mtu ameknock mlango. Kwenda kuangalia, it was my boss, boss wangu Waititu. So mimi nikafungua nikashangaa, how comes, like si normal yeye kukuja ati kunibishia mlango ama kuingia kwa room yangu. So venye hiyo time Waiguru wangu hakukuwa, alikuwa ameenda kwa mama yake, but ilikuwa around hapo tu. So akaniambia mimi nikimaliza shughuli zangu, kazi zangu, sijui Waititu ataenda alafu mimi nitabaki nifunge na nitulie. So mimi Waititu hiyo siku nikasikia ameknock. Si nikafungua mlango na nikangojea sasa aingie. Yaani nikasimama nikatoka. Sasa nikaongoja aniambie kenye ananiambia. Ananiambia, so Waititu akaanza kuniomba. Akaanza kuniomba. So nikashangaa seriously, like how comes unaniomba aje? Like akaanza kuniomba na ana insist manze, ana insist nimpee. Nikasema mimi I love my life, eh? Huyo bibi yake akiweza kuja kujua eti mimi nimempea Waititu. Jameni, nichinjwe mimi, I love my life. Pia kuna watu nyumbani wananingoja. So nikajiambia hapa Mungu ni wewe tu utanisaidia, cause nikiweza mpatia tu hivi bibi yake ajue, ah, mi kuisha. Alafu pale sasa ni vita sasa kati ya watu wawili sasa niko nikikataa sasa ataanza ku make like a scene, eh, unaona? So nikasema mimi siwezi mpatia. Kenye kitaendelea kiendelee. So aka insist ati na nisipompatia atajichukulia mwenyewe. Sasa nikashindwa mimi nitafanya nini wadau, eh? So nikajua nikimpatia obviously, bibi yake achukue simu yake. Unajua venye hao wanawake wanakuanga na wivu. Aende achukue simu yake aanze kuscroll aone message ati bwanake ameniandikia ati oh, me you love me you bush twa twa. We, mimi sitaki hiyo mchezo. Anza kuniambia me love you you me twa twa bush. Mimi hapana, nikajua mimi si hivyo. So aliishi ameniomba namba ya simu. Nikamwambia mimi siwezi mpatia namba ya simu. Akasema ati atajichukulia. Hebu imagine akijichukulia namba ya simu alafu anitext. Bibi yake aone hizo kizungu yake akiniambia hapo, si atajua kuna kitu kati ya mimi na yeye inaendelea. Na mimi sitaki, mimi nataka kwenda salama nikiwa yani nataka kwenda nyumbani nikiwa salama. Nikasema siwezi mpatia hata ikuwe aje siwezi mpatia. Nikamwambia kama uko na uwezo chukulia, lakini mimi siwezi kupatia. Namba ya simu upatie Waititu alafu bibi yake mchat, bibi yake apate message zenu alafu nichinjwe bure. Ah, nilisema siwezi. So watu kueni careful. Team strong.